Nchi yetu iko katika hali ya amani na utulivu sasa kuliko ilivyokuwa miaka mitano mingine iliyopita, na ndiyo nia ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanaishi kwa amani bila ya woga, wawe huru kutembea wanakotaka. Amani ikitengemaa, ndiyo hali ya maendeleo itapatikana katika nchi yetu. Amani ikivunjika, tunaweza kurudisha, lakini kwa gharama kubwa, na tusingependa kutumia gharama hiyo kubwa kwa ajili ya kurudisha amani ambayo tusingependa sana ivunjike. Mwenyekiti amesema hapa kwamba kuna watu wanaleta chokochoko, wanafanya vikao. Kwanza wanafanya vikao nje ya maelekezo ya nchi, wanajifanya wanafanya mikutano ya ndani, kumbe wanafanya mikutano ya nje. Wanafanya mikutano ya nje tena sio katika maeneo yao. Na sisi tunawaambia kama alivyosema mwenyekiti, kama hawajaheshimu na sisi hatutawaheshimu. Wanapita pita huko wakitoa maneno ya ovyo, wakitukana serikali, wakiwatukana viongozi wetu, lakini mimi nawaambie dawa yao iko jikoni. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tumejenga nchi yetu vizuri, hasa hasa katika miaka mitano hii ya mwisho. Serikali ya awamu ya saba sehemu hii ya pili ilivyotulia na namna ilivyofanya kazi, ni kweli kabisa maendeleo makubwa yamepatikana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa asilimia kubwa sana.